Tunakuja tunawajongelea juu ya kuya kuzungumza na nyinyi kuhusu hali ya nchi. Hali ya nchi ni kusema ya kwanza, bale babwana be balikuwa hapa bote balitawanyika. Hamkuona vile balienda? Hamkuona vile balienda? Balikimbia. Tulibakimbiza sababu tulichoka na manyanga yabo, na tunakia kubahakikishia kama habatarudi tena. Tunasema habatarudi tena, na kama biko mapembeni humu makartier au mavilaje ya pembeni, mubambie ni bandugu yetu bakie tubafundishe, tubaonye, tubasukule cerveau, bende ku formation, baingie mujeshi ya Armée Révolutionnaire Congolaise AFC M23. Bale ba maimai ama wazalendo vile vile, bote ni batoto yetu, tunabaomba bakuye baingie ku majifunzo, baache kuseme insécurité mumungini. Gisi muko hapa hamuna lazima ya usalama, hamuna lazima ya usalama, ndio ya kwanza. Sasa inafaa baache kuwa wanakia wanapiga masasi usiku, kuwa wanakia wanadanganya watoto usiku na mchana wanajificha manyumba. Ile tunakatala, na yeyote mwana baweka mnyumba yake atapopatikana ataadhibiwa makali. Ndendere nyanya, ndendere nyanya, Bukavu oye! Ni ile nukta ya kwanza, ni kusema usalama inatuangalia sisi sote, tuko na besoin ya sécurité chez bote, kusudi kila mtu afanye kazi yake. Tunasikilizana? Kuko batoto biko wanaingia mukansa yo kwenda kubomola manjanja na manyumba, hamuko munabaona? Mubajulishe kama kansa yo iko installation stratégique ya wajeshi, iwe wakati ya usalama, wakati wa amani na wakati wa shida, inakatazwa kuchezea mu installation ya wajeshi, na atakaye kamatika mule ole wake. Bamama benye kuchuruza kule, habari yenyu, habari yenyu. Nilikia kubaelezea kama tuliingia muvita, batoto ya basoda batukosesha amani hapa na kupiga masasi, amukubaona? Kisha batoto kisha bazazi yao kukimbia, tuliingia mupanique ya batoto ya basoda. Bengine kati yenyu balikuwa pie, haiko vile, na bengine banaendelea kutudanganya na ma SMS asema journée ville morte. Ile yote ni masiku ya kupoteza, sababu tunaishi kuto du jour, haiko vile. Njo kusema taxe hakuna. Mimi nasema hakuna wa kuwalipisha taxe. Mimi narudilia tena, nasema hakuna wa kuwalipisha taxe, ikuwe taxe ya mairie, ikuwe taxe ya commune, ikuwe taxe ya division, baba boutique, hakuna wa kulipa taxe. Ni wakati ya kujireorganiser. Mutokee musikie, mutokee musikie. Ni wakati ya nyie kujiorganiser kusudi muangalie kama mutapata mtai tena. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Kama ni busiku mukashambuliwa busiku, muko na nimero za telefoni zangu, Na muko na nimero ya telefone ya bakolonele zote nishazipana kwa radio, munatuita na mara moja mtapata secours. Sitasema mimi peke, nitasema na wengine pamoja wenye kunisindikiza. Niko na bwana Innocent, ni ndugu yetu kada wa jeshi, akuje nimuonyeshe hapa. Ni yeye anatuhimiza juu ya maongezi ya revolution, juu ya maongezi ya AFC M23. Ndendere nyanya, wakati ya FARDC iliisha, tuko tunasikia michezo ya wazalendo. Mimi nabauliza, eske erizi au chupa au mayane itaweza simama mbele ya bunduki? Eske itaweza simama mbele ya bunduki? Basi badanganye kama wazalendo ndio baligomboa jeshi, bataka kututosha hapa. Hatukuitwa na mtu, tulikuja kukombatre ma antivaleur na hatutarudishwa na mtu. Tunakuja ndio pour le bien-être ya peuple congolais. Nashindikizwa vile vile na meya wa mji, maire de la ville adjoint, naye akuje umuone. Bamama, mtoto wenyu ule umpigie mikono. Tu peux rentrer t'asseoir. Papa Innocent, tu peux leur parler un peu. Ok?
Raia wa Ndendere, amjambo, amjambo. Mimi ndakuwa mfupi, ndaambia maneno kidogo, ila nawajulisha salamu ya viongozi wakuu wa AFC M23. Walisema tuwasalimie na tuambie ya kwamba wanawapenda sana. Mnafurahia salamu hizo? Ndio, ndio. Viongozi wakuu mkiwa Corneille Nangaa na kama kiongozi wa siasa, coordinateur wa siasa, na kiongozi wa majeshi, coordinateur wa kijeshi Jemadari Sultani Makenga, walinituma wakisema ya kwamba niwaambie ya kwamba wanawapenda, na kwa kweli uongozi ambayo wanaleta ni uongozi ya kusema kama hivyo maire de la ville amesema ni kugombanisha bwana Valer. Sio wakati ya kusema watu wajilipie visasi au watu wapambane, ila muda inafika ya kusema tufanye kazi kama kawaida. Tuachane na mambo ya wale watu wa kuma réseaux sociaux, tuachane na wale watu ambao wanatudanganya, ila tufanye kazi kama kawaida. Mnasikia? Mfanye kazi, jeshi inawachunga, jeshi inawalinda, hakuna yeyote ambaye atakuja sasa atawanyanyasa au atawaiba. Maire de la ville amesema kulitia mataxe, kusikue mtu wa kukuya kunyanyasa, kusikue mtu wa kukuya kuiba. Wale wamwizi wa usiku hatuwapendi, pia na wamwizi wa mchana. Wale watu wa kuwagusagusa mifuko hatuwapendi. Bamotari hatupendi mtu wa kwenda na yuko na bagusagusa. Wachuruzi hatupendi watu wa kwenda na wako na bagusagusa. Ile ndio message ambayo viongozi wakuu walinituma, waliniambia ya kwamba mujisikie usalama, mfanye kazi yenu kama kawaida, mulale, msinzie, mulamuke, mwende kufanya kazi yenu bila tatizo yoyote. Na kweli wako pamoja nanyi na wanajua shida ambazo mlipata mkipitia vita, lakini wamesema pole na ile haitarudilia. Wanawachunga, jeshi na wachunga. Mnasikia majambazi kwenye watatokea fasi zote. Jeshi la AFC liko tayari kwa kuwachunga, liko tayari kwa kupambana na wale maadui wa amani. Na kwa kumaliza, walinituma niwaambie, mwambie wale watoto wetu ambao wameponyoka, wale ambao wamefanya mabaya, wameenda wale wa kujiita ni wazalendo, waambie warudi, hawana shida nao, viongozi hawana shida nao, wanapenda wakuje nao wabadilike, tusaidiane kwa kuongoza hii nchi, tuone kama hii nchi kwa kweli inaweza ikaendelea.
Inaweza kuwa nchi ambayo ina amani, nchi ambayo ina maendeleo, nchi ambayo dunia mzima watasema kwa kweli, angalia Kongo ni nchi ambayo ina uongozi mzuri, raia wake wanakaa vizuri, wana usalama bila shida yoyote. Mnasikia? Ile ndiyo message kuu ambayo viongozi wa AFC M23 walinituma ku watoto wa hii quartier na kwa ujumla watoto wa Bukavu wote, mujisikie uhuru, mujisikie ya kwamba wale wa kuwatisha kwa marezo sosio hawana muda, ni kusema kwa marezo sosio peke yake. Nadhani ninawashukuru kwa jinsi mlikuja, na tukiwaambia ya kwamba kazi yenu muifanye, msaidiane na jeshi, mkiwaambia kwenye wale majambazi, wale maadui wa amani kwenye wapo. Nadhani meya de la ville aliwaambia, maire de la ville ameambia kama kuna shida yoyote mumuite, mupane habari, mupane habari kwa majeshi, mupane habari kwa viongozi wale wa kuanzia kwa nyumba kumi, wa chef d'avenue, wa chef de quartier, muambie mashida mnayo kufika kwa maire de la ville. Kama kuna shida wako tayari kwa kusema wakuje watatue, na tunapenda ya kwamba raia wote muishi kwa umoja, muache vitu ya tribalisme. Juu tribalisme ndio imebomoa hii nchi. Ile kitu ya kujipenda wewe peke yako ndiyo kitu ambacho inabomoa nchi, ila kila mtu ajue kama yeye ndiyo anahusika na usalama wa ndugu yake. Uone ndugu yako ambako mko naye, useme wewe unahusika na usalama yake. Usipendi ndugu yako ahangaike, wewe uikale vizuri. Kila mara shughulikia ndugu yako, uone shida anayo na uimalize. Unasikia? Kama unaona kuna shida, wewe eleza, sema lakini kwa jirani kuna shida hii na hii, ngoja tumalize. Lakini usiikale ase ndugu yangu haya mimi avinione. Mnasikia? Kitu ingine, hatupendi ile mareglement de compte. Wale ambao wako na mashida, mtu anakuwa anasingizia ndugu yake, anatafuta mweka kwenye shida ile, hatupendi. Mareglement de compte hatupendi. Mnasikia? Kitu ingine ambacho hatupendi wale watu kule mareglement de compte, mtu anakuona anakuwa anakusingizia, ah, huyu alikuwa na silaha, huyu alikuwa anatumika na wazalendo au nani ambaye Yesu siku alimletea mwanamke ambaye alikuwa mkahaba, aliwauliza ambaye hayafanya dhambi amtupie jiwe. Kulipatikana hata mmoja? Nikisema sisi sote tusameheane, lakini mwile kusameheana haitasema ikuwe chanzo ya kufanya makosa, ila wale wenye makosa tuwaambie watoke kwenye makosa yao wasamehewe. Mnasikia? Msameheane na kisha wale wenye makosa mwakokote, muwaonyeshe viongozi, mwambie viongozi, lakini huyu tunapenda naye abadilike, kwani vita ambayo tunafanya ni vita ya mabadiliko. Mnasikia? Tuache vitu vibaya, tufanye vitu vizuri. Ile ndiyo message kuu ambayo viongozi wa AFC M23 walinituma. Mimi nawashukuru sana.
Ndendere nyanya, Burkinyo nyanya, Mungu Snele nyanya, Cercle nyanya, Kansayo enyanya. Mimi nasema tena, fanyeni hange kwenda kuiba mkansayo, mukome mukomazike kwenda kuiba mkansayo. Atakaye kamatika ataendelea tout droit, hatarudia tena huku. Munanisikia? Mimi nasema atakaye kamatika mule ataendelea tout droit. Munaiyo kuterminus, ha? Ataenda mpaka kuterminus, hatarudi tena. Mimi nasema ile makonflit ya maparcelle leo, kila mtu anakuwa parcelle ni yangu, kila mtu parcelle ni yangu. Muache vile mtasikiana haya kesho, muache vile mtasikiana haya kesho. Tunasikilizana? Sisi tuko pale pia kuwaongoza na kubaamua. Muache vya kutumiana babandi. M23 haiko chama ya babandi, ni chama ya amani.
Wa vijana mko wengi hapa, angalia tangu hapa mpaka hapa mpaka pale, ni wa vijana tu. Mko mnafanya nini mwingine? Hakuna kazi.
Hakuna makazi mzee wetu.
Mkuye twende kujeshi hapo au kupolisi. Mkuye twende kujeshi au kupolisi, mchunge nchi yenu. Mkuye, mkuye, mkuye. Hakuna recrutement ya kingufu bali ya kubakilia sapilo. Mkuye mwingie hata kuna polisi. Angalia hapa bakwalu ba basero pinye
Mapomba pomba.
bapomba pomba. Mukuye twende kula polisi, tutaanza kuformer ba local defense kama wako wanaruhusu, itaweza kuwa mzuri, mshughulike wenyewe na usalama wenyu. Tunasikilizana?
Ndio mzee.
Na kwa kushughulika wenyewe na usalama wenyu, inafaa muintegre polisi au jeshi. Ni ile mwisho wa message yangu kwa leo, lakini mimi na insiste sana, samahani, msiingie mkansa hayo tena.
Ndio mzee. Tunasikia
Munasikia? Mwenye ataingia mule ataendelea mpaka mwisho, hata rudia huku tena. Ha? Ye peke na yako ataendelea, mimi sijui yako mimi. Ndio, nakumbuka ingine neno. Mimi na kama mabunduki zilitawanya hapa sana, ziliala manyumba. Mwenye angali na bunduki samani ya iremetre.
airemetre. Ndio.
Haiko mikeke ya kutia musombe. Jina yao ni silaha.
Nasikia vile sema kweli kwa.
Manake hailete raha.
Ndio.
Haiko mkeke itaingia musombe. Sasa musako itaanza kama tunaikamata hapa nyumba tano zote tunawanyangura. Tafadhali mturudishie hayo. Na mwenye anatuogopa aipeleke kwa padiri, aende aitupe kwa paruasi, tutaikamatia pale. Tunasikilizana?
Ndio. Na kwa chef de quartier.
Mwache hata kwa chef de quartier ni sawa, lakini mukuye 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 tupatie mujeshi ya kukamilika, jeshi ya professionnel, hapana ile ya kwenda mnaiba usiku. Samahani, muko wa vijana hapa, shurulikeni na usalama wa nchi yetu.
Ndio tuko wanusu wa nchi yetu ndio.
Aksanti, Mungu awabariki.
Mais question mzee, na mimi hapana question moja. Kanihurumie.
Mimi napendaka kuimba, mimi niko mobilisateur, mimi ndio niko chargé na mobilisation na recrutement.
Polisi haiko kazi.
Karibu, tunataka kuimba, chama yetu inapendaka kuimba, mtanisaidia? Kongo itajengwa na nani vijana? Mikono. Kongo itajengwa na nani vijana? Bukavu itajengwa na nani wa mama? Itajengwa na sisi wenyewe. Bukavu itajengwa na nani wa baba? Bukavu itajengwa na nani wa dada? Na sisi wenyewe, na sisi wenyewe.
Nasi.
Washe gari ende mukuye, tuendelee. Sasa msikie, mie nimetumwa na viongozi waliniambia hivi, uende pale mquartier uambie batoto ya Ndendere muko na lazima, tuko na lazima yao. Mfrançais banasemaka ce que tu fais sans moi, tu le fais contre moi. Hatuwezi kufanya kitu bila wajene ya Ndendere. Unasikia?
Ndio.
Bandugu, hii nchi ni yenu. Unasikia? Bandugu, hii nchi ni yenu. Msifunge macho, msifunge mikono. Wamama, muambie ba jeune baparticipe kwa hii revolution yao.
Hii nchi iko na lazima ya ba jeune garçon na ba jeune fille. Mwende mukuye, twende mujeshi, mutupiganie nchi yetu.
Tupiganie nchi.
Munasikia? Tasema kulingala ba jeune boya ebele mboka eza ya biso nyonso.
Toza Kongo.
Boya tokende na musala ya soda, tokende kobongisa mapinga. Munanifuata?
Tunapata.
Tutengeneze jeshi kwa sababu jeshi ilikuwa imeharibika. Unasikia mama? Hii jeshi haitakuwa sawa wale watu ya zamani ya bizi. Tunataka tumodifie jeshi. Bukavu mulisoma sana, Bukavu mujikaze. Ba jeune mwende kumeri mujiandikishe, twende kujeshi. Jeshi yetu itakuwa inalipa basoda. Tunataka kufonder jeshi moderne, jeshi yenye watu watakuwa napokea. Bandugu ba jeune munakosa kazi. AFC ilikuya, si muko na lazima ya kazi?
Ndio.
Bakwanza baende mujeshi. AFC ilifikiria kutia masociété. Leo mimi nataka nitobole jua nini mnakosa kazi kwa bachômeurs Bukavu? Unajua jua nini? Muzogee munisikie, mimi nataka tobola ngoma nyama yasikiaka. Muzogee, munizogee. Mr. Ogopa mama mkuu msikie. Muzogee nitobole. Bandugu wapenzi. Sikia, nchi yetu haikufavoriser ba investisseur kuleta masociété. Unasikia? Ba autorité yetu ndio maana tulicréer révolution. Kama mtu anakuya kuinvestir Mkongo, balikuwa anamwambia leta kwanza sehemu yangu, leta kwanza pourcentage autant utie mu mifuko ya batu. Mnanifuata? Sasa kama mtu alikuwa na 100 millions, banamwambia leta 20 millions utie mu mifuko yangu. Na yeye alikuwa kujenga société, ataijenga tena, anaenda kuijenga mu nchi jirani. Ndio maana sie watoto ya Bukavu tulikuwa ba chômeurs. Kule wanatusukumia huku tununue, franga zetu zinaenda na kitu sie ndio tulipaswa wauzishia. Unanifuata mama? Sasa politiki ya nchi yetu ya sasa, AFC M23 iko na politiki ya kukaribisha ba investor, ndio wanaitaka ba investisseur. Banataka kuya batutilie mausines. Unanifuata? Ba jeunes batapata kazi. Na njoo wana mimi nasema na armée itacréer makazi, balabala itajengwa na jeshi, balabala, mashamba italimwa na vijana, italimwa na jeshi. Fasi ingine wa nchi ingine développée, armée haiko tu ya sécurité, mais armée inahusika na développement, armée inahusika na production agricole, armée inahusika na kujenga mabarabara. Mnanifuata? Sasa mimi nasema tujenge jeshi. Mama uko na ba ingénieur, mubalete bakuye mujeshi kule batajenga mabarabara ya nchi. Munaona kama hii nchi yetu iko par terre, mnasikia mama? Hii nchi ndio ya mwisho mu nchi zote na tulipaswa kuwa wa kwanza. Mnanifuata? Bandugu wa mujikaze, mushikie souci ya nchi yenu. Mie niko na 55 kama nilienda bujeshi. Unajua nini? Jua kuwasikilia nyewe huruma. Sasa kama kiana ngali na 25 30 hakuye kujenga kwa nchi yake, nani atamjengea nchi? Unasikia mama? Mujikaze, mulete bajeunes, tujenge nchi upya. Tutengeneze nchi mama. Usikie kuzeeka na uone kuinchi butamu ya nchi. Unasikia mama? Mie mimi nazeeka, niko na lazima ya kuona butamu ya nchi, ndio maana niliingia mjeshi. Unasikia? Na tatuonesha butamu ya nchi ni yeye bajeunes. Bana, mujikaze, msisikie haya. Jeshi yetu raha, jeshi haiko ile jeshi ya zamani. Batoto ya basoda ya zamani tuko na nyie lazima. Ata baboti na bino bakimaki bakokaki busala te, bino boya toza na besoin na bino, totonga Kongo ya sika, totonga mboka ya sika, totonga mboka elamu. Boya muache ile madésordre, muache baba yenu walikuwa wanavuta bangi, nyie mkie muone jeshi yenye hamutavuta bangi. Chef de quartier, kama baba yao walikuwa wanavuta bangi, hao hawatavuta bangi. Kwetu mtakunywa maziwa, mtakunywa asali.
Babiana mukuye, tuko na besoin yenu, tujenge Bukavu ya mupya.
Ala hivi aro chef.
Mulisoma, mukuye twende tujenge nchi ya mupya.
Yole mtengeneze.
Tuko nalalamika, lakini kesho mtaregretter.
Yole murobe.
Bukavu mko na bahati ya mingi. Niliwaambia munafukuza Matiku, alikuwa beau-frère yenu na hakuwa anawapatia valeur. Tunawaletea Corneille Nangaa, ni beau-frère yenu, atawapatia valeur. Tunawaletea president wa chama yetu ni Bertrand Bisimwa, ni mtoto wa Bukavu. Unasikia? Mama pale ya kuzala president mwe zale bibi ya sasa, nyinyi mnazala bibi ya president. Benye raha iko nyie. Haiko nyie watoto wa Bukavu. Sasa mnataka kureve na mimi naweka mko batu ya akili sana watoto ya Bukavu. Bamu mukuye haraka muprevenir, mujenge jeshi, tujenge nchi.
Tunataka
Musikuwe tu bamu prévoya mu business, mukuwe vile bamu prévoya kujenga nchi. Munanifuata? Munajenge nchi au hapana? Mulete babiana tujenge nchi wa ndugu wa pili. Munasikia?
Ndio.
Tujenge nchi. Mimi naona babiana hapa, maire de la ville alisema mimi naona ba jeune. Botika komela bangi, botika komela tokoboya, tondo tonga mboka. Boyoki mukuye. Hakuna mtu atabakataza kusema Lingala. Mimi nasema Lingala. Lingala nasemekaka Mkongo. Mama, bobenga bana baya tokende tonga mboka. Tuko na besoin yenu, mukuye twende tujenge nchi. Wewe utasema, mimi nasema hivi, tuache mtuku, twende tujenge nchi, tupate avenir ya batoto wetu.
Davina parole.
Bashefu wanachoka na kubambia hamushikie, me mukuye kwa uzuri, mukuye kwa uzuri, tuko na lazima yenu. Mnasikia? Msiogope mtu, tutajenga, mtapokea, mtajua majamaa. Hata uko na bibi umwache, utamrudiliaka. Tunataka kujenga jeshi ya hapa Bukavu. Mnasikia? Mukuye bandugu, mtajenga nchi, tukuwe na usalama. Bale batu we banajiita ba maimai, atolikuwa maimai, atolikuwa siye muzalendo. Depose kuya na arme yako, uibebe kwa chef de quartier, uibebe kwa maire de la ville, tutakupokea na tunakusamehe. Unasikia? Benye biko na bandule bawambie, hamutaweza, mutapiga ngumi kukibambazi. Hamutaweza, mutapiga ngumi kukibambazi, mutie arme, mulete arme zenu, mukuye tujenge nchi. Hatutaua mtu. Unasikia wazeni? Kama mko na fiki biko kule, mubambie nchi yetu inabapa msamaha. Unasikia? Chama yetu inabapa msamaha, ni batoto wetu, tutabapokea, hatutabaua. Bakuye badepute, mwanapenda kwenda kujeshi aende kujeshi, mwenye anapenda kubakia mkartier abakie kukartier, me alete arme yake. Unanifuata wandugu? Tuko tunawaambia, tunawasisitiza tena, tunawaambia bandugu tena, tunawaambia ya upendo. Munaona maire de la ville anaacha bureau yake, anakuya hapa anasema batoto ya Ndendere, batoto ya quartier yake, musikose amani, mke muparticipe mujeshi, mkuye mujipatie usalama. Bale wanapiga masasi kila siku, mubape kidole. Unasikia ba jeune? Museme huyu ndio anakamataka arme na bamukamate, mkuwe na usalama. Banasemaka qui veut la paix donne la paix, ou qui veut la paix prépare la guerre. Ni adage mbili zile muzizingatie, mujipatie amani kwa akili na mukuye muparticipe kujeshi, pale mutapata amani. Mama, mimi nasema, mimi nasikia watu wanatembea tena usiku, shia tu yakataza watu kutembea usiku. Mimi nawaambia leo na maire de la ville témoin, tuna watu wako wanatembea 24 heures sur 24 heures.
Merci!
Hakuna soda wetu akikufunga mtakamata maire de la ville, munaruhusiwa kutembea busiku yote 24 heures, mujipatie amani.
Bandela! Neso! Kaneso! Kaneso!
Unasikia?
Ndio!
Tuna
Bana wakusia.
busiku kucha, lakini mpate amani.
Lala 20.
Ndio maana msete bale watu biko na maarme watu wakosesha amani. Aksanti kwenu watoto wa Bukavu.
Leo ni zero hii.
Mukamate
Merci mkubwa.
numéro ya telefone yangu.
Ndio.
Wanasema mtembee 24 heures sur 24 heures,
Kamata numero chiza. Kamata tanipatia nete. Pesi daka numero.
lakini wanasema
Daka numero.
tembee na sapile kwa numéro ni 082,
Nga iseme. Telefoni Ezieri po
numéro ni 082 82 032 42. Narudia 082, monsieur, 082 82 032 42. Tunasikilizana?
Mama Kiki.
Nasema tena mara ya mwisho
Mama
082 82 032 42. Okay? Kama jeshi anakufanyia makosa unaniita, lakini usikuwe mlevi,
Ni mimi mwenyewe ulipeleka niko na
usikuwe na matuku mkichwa. Ha? Mnanisikia? Wala lengalenga mkifua. Tutapatia chef de quartier neno ya mwisho. Chef de quartier.
Ningependa chef de quartier naye wa Nyalukemba akaribie kidogo, akaribie hapa. Wa baba, wa mama, wa dada, vijana, wa kaka, jambo.
Jambo.
Tuna moyo wa shukurani kwenu, sababu watu ambao mumeona hapa kuko wa moja wa moja wa ngambo ya Nyalukemba na wengine wa Ndendere. Ndio maana mimi naita mwenzetu chef de quartier wa Nyalukemba tusimame pamoja, tuwaambie ya kwanza aksanti, sababu mulikuja kusudi mungojee burgomestre maire wetu, na burgomestre alikuwa anasema naye atakuya, lakini hivi akuye nikaribishe, niseme kwanza asante, sababu maire de la ville wa Bukavu yetu alikuwa hapa. Ningependa mupige mikono kuona mumemuona na alikuwa kutusalimia, sababu maire adjoint naye alikuwa hapa, nipende naye mupige mikono kwa kumkaribisha na kusema asante. Ninapenda mkaribishe tena Inosa, sababu naye alikuja, mpige mikono kusema asante. Papa Francois naye ninapenda kusema asante, naye mpige mikono kama angali pamoja nasi. Chef de quartier wetu wa Nyalukemba mngepiga mikono pia. Eske na mimi nitasema nipige mikono, na mimi ndio niko nasema. Ninapenda kushukuru sababu ujio wao ni kitu mzuri, wakati tunaona maire wetu iko anajitoa kuzunguka mu maavenue zetu, maquartier zetu, kutoka mubiro tuko tunasikia tunafurahi. Ingine ambayo tunapenda kusema, tuko tunawapenda wale wenyewe wako hapa, lakini wanaweza kuwa na nia mbaya ya kuendelea kushambulia wengine. Wajue kama munyumba hamuna franka, habatu habana franka, wenyewe wako wanakuwa kuwatafutia hako. Habana franka, habana tena franka. Franka zinakosekana, lakini kutafuta mpaka uingie mnyumba ya mwenzako muue juu ya mali haitakuwa kitu mzuri. Na tunapenda kusema pia wale wenyewe wangali na maarme wasiremete kusudi waache watu wasinzie na watu wasinzie na watembee mchana usiku kusudi watafute maisha yao. Wale ambao wako wanatia bajaji hapo, ningependa wabajiste ni wabajajiste niwaambie wasiende wanafunga hii barabara, waache mstari tu moja inaweza tosha mabajaji sawa ngapi zibakie hapo. Siku ingine tukutane tena mabajaji zimefunga hapa, nani tutazoea zile mabajaji zenyewe ziko zinatuma barabara haitumike mzuri.
Merci. Merci.
Ile ndio nipenda kusema, tunataka maliza, lakini ningependa tu nani asalimie watu kisha tutoke na tuende.
Mimi hakuna wajeshi wananishinda makuta hapa.
Asante sana, mubarikiwe.
Abajajiste maibobo imbwanye.
Na kitu moja ya lazima pia, tutie Mungu mbele. Mbele ya yote tuombe Mungu, tuombe nchi yetu, tuombe mji wetu, Tuombee viongozi wetu wa AFC M23 ili objectif yao ifike kumwisho, ikuwe succès.
Ni batravae. Atutembeze makawoka. Jerbe jiba jaji.
Mwanaweza fanya ile, hakuna mwingine, ni Mungu tu.
Unasikia?
Waombaji wako hapa, wapadri wako hapa,
Chiza. Chiza. Chiza jirani.
Wakristo wote kwa jumla, na waomba sote pamoja tumulilie Mungu wetu ili mouvement ya AFC M23 ipate kufika kulengo lake.
Chaka ni taxe nini? Mais ina tatizo siko mtu ya watu yote.
Na lengo ni nini? Ni kusudi Kongo yote ipate nini? Amani, igombolewe, itoke mikono ya warugaruga. Asante, mbarikiwe.
Bo, ninawaza tunaweza malizia pale, lakini mjue kama bale wenyewe bako wanakuya kule na madossier ya mafoncier, matitre foncier, manyumba za wengine, bajue kama justice iko mzuri, hawezi kuitika parcelle ya mtu muigabule bamoja bako na parcelle baine benye bako wanaleta mazile mafuta za maparcelle, bajue kama kila kitu itaamuliwa vizuri, basi waze kama batanyang'anya mtu vilio yake. Parcelle unakuwa staki sababu ya mwenzako, parcelle haiko yako, lakini unakuwa mnyang'anya parcelle. Msiwaze kama justice iko kwa M23 na justice iko inatumika bila shida. Tunashukuru na Mungu awabariki sana. Mngejipigia kwanza mikono mbele tukae. Mjipigie mikono pale ninge.